Namna mataifa andalizi ya mashindano ya soka ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani almaarufu CHAN yameendelea na maandalizi yake, huku taifa la Tanzania likiwa la hivi punde kabisa kukaguliwa na maafisa wakuu wa mashindano hayo. Mashindano hayo yaliyoahirishwa yataandaliwa kuanzia tarehe 2 mwezi Agosti hadi 30 mwezi huo huo kwenye mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania.
Mwenyekiti wa kamati andalizi ya mashindano ya CHAN Nicholas Musonye pamoja na afisa mkuu Mike Rabar walitamatisha ziara ya viwanja mjini Dar es Salaam na kuipongeza Tanzania kwa ukarabati uliofanywa kwenye viwanja vyao.
Nina matumaini kwamba wakati wa CHAN hatutakuwa na matatizo. Uwanja iko shwari, kila kitu inatayarishwa kulinganisha ni ile CAF wanahitaji. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kama mmoja wao pamoja CHAN na AFCON kuona kwamba Watanzania wamejitahidi kufanikisha ile mahitaji CAF wanataka.
Maafisa hao wawili walikagua viwanja vya mechi pamoja na vile vya mazoezi na pia kuhudhuria mkataba baina ya shirikisho la soka barani Afrika CAF na kampuni ya mafuta ya Total Energies ambao utaiwezesha kampuni hiyo kudhamini mashindano 12 ya bara Afrika hadi mwaka 2028.
Kenya ni vibaki vitu vidogo sana kama kupika rangi na kusafisha tu uwanja. So kwa hivyo hizi uwanja wetu wa Nyayo, uwanja wetu wa Kasarani na ile viwanja ya mazoezi ni kusafisha tu uwanja sasa. Tukijiandaa mwezi wa Agosti. Baki vitu vichache sana kupika rangi na kufanya usafi. Hiyo ndio vitu ambayo inabaki kwetu huko Kenya. Nafikiri Uganda pia ni vile vile.
Siku ya Jumanne, CAF ilitangaza tarehe mpya za mashindano hayo ya CHAN ambayo sasa yataanza tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti.
Tukimaliza CHAN vile tumepatiwa muda wa hii mpaka Agosti. Tukimaliza CHAN tutakuwa na muda mwingine ya miaka 2 ama mwaka moja na nusu kujipanga kwa CHAN because iko AFCON, because AFCON ni kubwa zaidi kuliko CHAN. So hii ni kama rehearsal. So sisi kama wanachama wa East Africa pamoja CHAN na AFCON ni juhudi zetu kuona kwamba tumejiandaa sawa sawa. Hii iwe kama rehearsal ya kufanya ile mashindano kubwa ya AFCON.
Kwenye mashindano hayo ya CHAN, Kenya imetengwa kundini A pamoja na Morocco, Jamhuri ya Kongo, Zambia na Angola.